Masanza, kwanza poleni na mchezo, mmefunga goli 1-0, lakini performance kubwa sana mmeonyesha leo dhidi ya Yanga Africa.
Ya, tunashukuru. Kwanza tunashukuru kwa mchezo kumalizika, lakini haujamalizika salama kwa sababu mchezaji wetu Andy Cyril Kofi amepata majeraha. Kwa mujibu wa taarifa ya awali ya daktari wetu wa timu, anasema amepelekwa hospitali kwenda kuangaliwa vizuri, lakini changamoto ya bega inaonekana kama limeshtuka kidogo, rafu ambayo alichezewa ndani ya mchezo. Kwa hiyo hatuwezi kusema mchezo umemalizika salama. Lakini pili, tumeona namna game ilivyokuwa physique, ni kama wachezaji walikuwa na bato lao binafsi, kwa sababu kwa mchezo ukiungwana hautegemei mchezo kuisha na kadi nyekundu mbili. Ukiona kadi nyekundu zimekuwa mbili, tafsiri yake ni mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa, ulikuwa uko physical sana. So hayo yameshaamuliwa na mchezo umeshaisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunachoweza kusema kama timu tulikuwa tunaitaka fainali, lakini fainali imetukataa. Kila kilichotakiwa kufanyika kimefanyika. Jitihada ambazo wachezaji wetu wamezionyesha uwanjani, walikuwa wanaonyesha dhamira ya kweli kwamba Singida Black Stars tunataka kwenda fainali, tunataka kwenda kulichukua kombe la Mapinduzi. Lakini tumejifunza hizi ni mechi za mtoano, lolote linaweza likatokea. Hatuwezi kuwalaumu wachezaji wetu, tunawashukuru na tunawapongeza kwa performance nzuri. Japo haya maneno ya performance nzuri watu wameyachoka. Watu wanataka ushindi. Watu wanataka ushindi. Hata uanze kusifia hapa leo tumeperform vizuri, tumedominate mchezo, inawezekana ni kweli kwa 100%. Lakini mwisho wa siku ambaye hakuangalia mechi anakuja kuangalia matokeo. Matokeo yaliishaje? 1-0. Hata hitaji hizo ngojera. Kwa sisi kama timu tumeumia kutoka kwenye hatua hii kwa sababu ya kuwa malengo yetu, lakini inshallah tutajipanga kwa ajili ya wakati mwingine.
Mwanzo ni kama mlionyesha kabisa nia kama ambavyo wamezungumza, mlikuwa mnahitaji mchezo na tiketi mlikuwa kabisa mmeshakata, mkijihakikishia kwamba hii lazima tuondoke kwenda Pemba. Pengine mnahisi shida nini, Masanza?
Kusema tumekata tiketi sio kweli. Ile nilikuwa nawatania. Zile tiketi ni za kuingia uwanjani. Ni za wageni wetu ambao kuja kuangalia mechi yetu ya leo. Hatuwezi kukata tiketi wakati mchezo haujachezwa. Mchezo umemalizika hapa ndio wale wahusika wanaenda kukata tiketi. Wanawakatia tiketi wale ambao wanasafiri kesho. Kwa ingekuwa ni sisi maanake tungepewa utaratibu tunazipataje tiketi hizo. Kwa hilo jambo sio la kweli, lakini sisi tunarejea Dar es Salaam. Kocha pamoja na meneja wetu mpya wameomba timu irejee Dar es Salaam tuweze kupata mechi za kirafiki kama mbili hivi kabla hatujarudi tena hapa Zanzibar, kwa sababu tarehe 25 mwezi huu Januari tuna mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, tunacheza hapa dhidi ya AS Otoho ya kule nchini Congo Brazzaville. Kwa hiyo tutarudi Zanzibar. Leo tunaondoka kwenda Dar es Salaam, tutarejea tena hapa kwa ajili ya mchezo huu.
Okay, leo tumeona performance kubwa sana ya Chuku katikati pale, lakini pia kwa upande wa Yanga Damaro, na mwisho wa siku wote wamepewa red card.
Na mwisho wa siku wote ni wachezaji wa Singida Black Stars.
Ulituficha siku kusema kwamba bado mambo hayajawekwa sawa.
Kwamba kwani Damaro hajulikani kama ni mchezaji wa Singida Black Stars? Basi kama sikusema ndio naiweka wazi. Haukuwa mchezo wa kiungwana, na tusipokemea sisi kama viongozi, maana yake wachezaji wetu wataona ni mambo ya kawaida. Haipendezi wachezaji kuchezeana michezo ya namna ile, kwa sababu jukumu la ulinzi wa afya au usalama wa mchezaji lipo kwa mchezaji mwenzake ambaye wanacheza naye mechi. Tunakemea vikali vitendo vya namna hii kwa wachezaji wote wawili, Damaro pamoja na Morris Chuku, na kwa sababu ni wachezaji wetu huenda tutaangalia namna ya kuwasiliana na upande wa pili waweze kumpatia onyo, kwa sababu ule si mchezo wa kiungwana na Singida Black Stars watu waamini kwenye michezo ya namna ile. Lakini pia kwa Morris Chuku tutazungumza naye kama uongozi kumwambia mchezo ule si wa kiungwana, kwa sababu sisi tunaishi kivitendo kauli ya fair, play fair be positive.
Umesema kwamba Simba ndo timu nyonge zaidi kwenye haya mashindano, lakini baada ya kutoka yeye mmetoka nyinyi, wote ni wanyonge.
Mnyonge zaidi ametangulia kutoka, inaishia hapo. Bato la leo sio la kinyonge. Umeona hata t-shirt niloivaa hii ndugu zangu imeandikwa fearless. Hii fearless imeonyeshwa na wachezaji uwanjani. Hakuna mchezaji aliyeingia na wasiwasi au uoga wa namna yoyote, kwa sababu dhamira yetu ilikuwa ni kusonga mbele, si kinyonge. Waliotoka kinyonge ni wale ambao wamepoteza jana dhidi ya mpinzani ambaye amepanga kikosi kigeni. Siwezi kusema dhaifu, ingekuwa dhaifu asingeshinda. Walicheza dhidi ya timu ambayo ilipanga vijana wengi wa under 20 ambao hawapati nafasi na wakashindwa kufurukuta. Lakini mechi ya leo pamoja na kumkosa Aucho, Chama, Wachezaji wetu, miongoni mwa wachezaji wetu muhimu kwenye kikosi chetu, Nickson Kibabage, walinda mlango wetu wote wawili, lakini Metacha amefanya kazi nzuri. Tumekosa baadhi ya nyota wetu ambao wamekuwa wana kiwango bora endelevu, na mmeona game ilivyokuwa. Kwa hiyo haiwezi kuwa kinyonge, na sisi sio wanyonge, tunaondoka kishujaa na tunawapongeza wachezaji wetu kwa game walioonyesha leo.
Taarifa ya Chama na AUCHO.
Taarifa ya Chama na AUCHO, of course hawapo na timu hapa Zanzibar, lakini wataungana na timu jijini Dar es Salaam kutokana na dharura. Chama alikuwa ana dharura ya kuuguza baba yake mzazi, tulishaizungumza. Lakini pia Khalid AUCHO ataungana na timu hivi karibuni baada ya kumaliza masuala yake kati ya huko ambayo yanaendelea, naye anaruhusa kutoka kwa uongozi. Kwa hawa wote wataungana na wenzao ambao walienda kwenye majukumu ya timu za taifa, wakina Hussein Masalanga, kina Amaso Basoji, Nickson Kibabage, tutakutana nao Dar es Salaam.
Mmetia ugumu kwenye ofa ya Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Kuna ukweli ndani ya hili kwamba
Sina taarifa kuhusiana kama kuna ofa yoyote ya kutoka klabu yoyote kuja kwa Chama, japo nafahamu inawezekana kwa kaliba ya mchezaji kama Chama timu yoyote ile itahitaji huduma yake, si ndio? Lakini taarifa rasmi mimi bado sijapokea na idara yangu ya habari haijapokea taarifa yoyote kutoka kwa mtendaji mkuu. Pakiwa na taarifa yoyote tutatoa taarifa.
Taarifa ya Pipino, inaonekana kuna issues zimeongeleka kwamba kuna upande hamjamalizana naye.
Huwezi kumuona mchezaji amevaa jezi ya Singida Black Stars anacheza alafu pasiwe na mambo yamekaa sawa sawa. Sisi jambo lote linamhusu mchezaji wetu ambaye tunampa nafasi ya kwenda kuitumikia na kuivaa nembo ya Singida Black Stars, maana yake sisi kwa upande wetu kama team tumeshafanya kilichotakiwa kufanyika. Kwa hiyo Pipino ni mchezaji wetu rasmi. Hali kadhalika Abdallah Saidi Lanso naye mmemuona leo hii ameutwanga, naye ni mchezaji wetu. Yeyote ambaye mnamuona ni mchezaji wetu ambaye tunawaangalia. Usajili wao bado haujakamilika. Wote hao ambao mmewaona sura mpya, hakuna ambaye hata mmoja usajili wake umekamilika, kwa sababu dirisha la usajili liko wazi, mchakato wa usajili unaendelea. Kilichofanyika ni saini tu, tumesaini wachezaji hao, ndio maana mnaona wanatumikia Singida Black Stars. Taratibu za usajili zitafuata hivi karibuni.